Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, mtakwenda kuulizwa kwa uhakika siku hiyo ya kiyama juu ya neema zote za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amewaneemesha nazo. Waislamu wangapi leo ambao wanaona raha kusikia masala ya ghiba, kusikia maneno ya kusengenya, kusikia maneno ya urongo, kusikia maneno ya ufisadi, kusikia maneno ya fitna, kusikia maneno ya namima ambayo yanaharibu baina ya watu na kuleta fitna baina ya watu na kuwaharibia. Bali hiyo ndiyo sherehe ya Waislamu, hiyo ndiyo raha ya Muislamu. Wanaambizana na katika hali ya kila Muislamu anabeba ushabiki kupeleka masala haya huku na masala haya kule, kila mmoja ambiwe ushasikia au hujapata habari au huna habari, ngoja nikupe kanda. Fahamu ya kwamba hapo kuna neema ya basar, hapo kuna neema ya sam'u, hapo kuna neema ya lisan, hapo kuna neema ya nutq ambayo kuna wanadamu wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima, hakuwapa neema hiyo, amewaondolea. Kuna mabubu, kuna viziwi, kuna wasioona, vipofu na wengineo. Leo mwanadamu wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekutunuku na neema kama hii, huwezi kuitambua na huwezi kufahamu kwamba neema hii Allah jalla jalalu, thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im. Kadhalika tuna neema ya mali, ayuha almuslimun. Ndio pale unakuta wale waislamu wengi ambao hawaelewi masala kama haya, zile pesa walizonazo, ile mali walionayo ambayo imezidi, badala ya kuangalia pale palipowajibika, badala ya kuangalia wale ambao wamekoseshwa neema hii na fadhila hizi au tunu kama hizi za Allah subhanahu wa ta'ala, wende wakawasaidie, wende wakawaangalie, wanakwenda kuzitupa na kuzitumia kwa njia ambayo ya kuonesha tafakhur, kuonesha kujigamba na kujinaki kwamba fulani ana mali. Leo kama ni harusi, inaweza ikafanyika harusi ile kwa kiwango kidogo ambacho kinatimiza ile haja na inatimiza wajibu ili sherehe iweze kupatikana. Lakini Waislamu wanafanya kusudi kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika harusi, wanavuka mipaka katika sherehe, wanavuka mipaka katika kila aina ya starehe, kwa sababu ya kuambiwa kwamba fulani wamefanya harusi kubwa, fulani wameingia katika sifa na mdomo wa kusifiwa. Umepata sifa duniani, umepata tafakhuru duniani, mbele ya Allah jalla jalalu utakapoulizwa thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im, utakuwa na jawabu gani?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.